Tulipikwa, tulilelewa, tuliandaliwa, twende. Hawajajali kwamba waliokuwepo hawapo, sisi twende tulikolelewa. Tunashukuru sana kutuheshimu kwa kweli, tumefarijika sana, tumebarikiwa sana. Sijajua mwenzangu mkurugenzi kama hujafarijika kwamba wamekuja kwa sisi ambao walikuwa hawatufahamu. Cha msingi tunaenda kutoa shukrani zetu kwa Mungu mahali ambapo tulipata malezi ya msingi. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba maisha yetu sisi ni lazima yawe ni maisha ya shukrani kwa yale yote tunayotendewa katika maisha yetu na yale tunayoyapata kila siku katika mazingira yetu tunamoishi. Lakini kikubwa sana kuishi kwa upendo, kusaidiana kama walivyofanya wenzetu. Wamekuja hawajaja tu, wamekuja na ishara ya upendo. Sisi hawatufahamu, lakini wamejua kuna wadogo zetu kule. Tuwaandalie zawadi pamoja na walezi wao. Zawadi kubwa ni ile ya kutushirikisha misa yao ya shukrani, ambayo ndio tendo kubwa kabisa, ndio tendo kubwa kabisa katika maisha yao katika miaka hii 15. Lakini ya pili kwamba tukaonyeshe furaha yetu, tukafurahi na wao, tukaonyeshe furaha yetu kwa matendo. Wamekuja na zawadi, ndio maana tumeburudika siku ya leo, imeonekana kama ilivyo. Kwa kweli kama walivyosema wengine, ni mtoko wa nani, ni kama surprise eh? Tumekuwa na sherehe kubwa ambayo hata mimi mwenyewe sikufikiri. Asanteni sana, tunasema asanteni sana na tunawatakia kila laheri. Mungu aendelee kuwapigania katika utume wenu na aendelee kuwatia nguvu pale mnapokutana na changamoto, na zaidi sana mkazane kufanya yote kwa ajili ya Mungu. Mwisho tujipatie utakatifu.
Amina.
Asanteni sana na kila laheri.
Amina.
Makofi, makofi kwake. Asante, makofi kwake sister jamani. Kuzungumza neno zuri, neno la upendo. Asante sana. Basi kwa neno moja kwa wale wageni ambao leo wanajumuika na sisi, mtuachie ujumbe kwa mwakilishi yeyote ambaye yuko hapa.